Waambaje mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, natumai mzima kama kingongo. Upande wangu niko salama salimini, na kuomba uandamane nami tangu mwanzo hadi tamati, na nitashukuru sana. Leo tunaangazia kuhusu vitawe na ulize vitawe. Vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja. Vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja. Katika lugha ya Kiswahili unapata kuna neno moja ambalo linaweza kutumiwa kumaanisha mambo mbalimbali ama mambo tofauti. Wacha nitumie mifano ili tuweze kuelewana kabisa. Kwa mfano, kuna neno panda ambalo linaweza kuwa ni mahali ambapo njia zimekutania ama barabara. Ukiangalia katika picha yetu, kuna njia ambayo imetoka upande huu, nyingine ikatoka upande huu, nyingine upande ule na upande huu. Mahali hizo njia zimekutania hapa kunaitwa njia panda ama kunaitwa panda. Utasikia wenzako pale kijijini wanasema makutano, lakini hiyo ni lugha ya kikwenu ama lugha ya kikwao, lakini lugha ya Kiswahili tunasema ni njia panda ama panda. Maana nyingine ya neno panda, panda ni kutia mbegu au mche mchangani au ardhini. Mbegu inaweza kuwa mahindi, inaweza kuwa unapanda mitunda kama parachichi. Ukitia ile mbegu kwenye mchanga tunasema umepanda. Vilevile ukitia mche, mche ni ule mmea mdogo ambao unaweza kusafirishwa kutoka eneo moja hadi eneo jingine. Kwa hiyo tunasema ni kupanda. Kuna maana nyingine ya neno panda, kuenda juu ya mlima, hiyo ni kupanda. Ukiangalia wenzetu hapa, inaonekana ni Wakenya hawa, kwa sababu ukiangalia vizuri wamebeba bendera ya kwanza ni ile ya nchi yetu tukufu ya Kenya. Naam, kwa hiyo tunasema wamepanda mlima, wamepanda mlima. Tunaweza chukua kitawe kingine ambacho ni tembe. Tembe ya kwanza, maana ya kwanza inaweza kuwa kuku mchanga ambaye hajaanza kutaga mayai. Kuku ambaye hajaanza kutaga mayai, yaani kuku wa kike. Ukiangalia hawa ni kuku wa kike, kuku ambao hawajaanza kutaga mayai wanaitwa tembe, wanaitwa tembe. Kuna maana nyingine ya neno tembe ambayo inamaanisha kindonge cha dawa. Hizi ni dawa ambazo unameza, labda unaugua ugonjwa fulani, unameza vidonge hivi. Tunasema hizi zinaitwa tembe. Hizi ni tembe. Kwa hivyo tunasema tembe ni kindonge cha dawa. Kuna kitawe kingine ambacho ni tai. Maana ya kwanza ya tai ni vazi linalovaliwa shingoni. Kumbuka hata wanawake wanaweza kuvalia tai. Kwa hivyo ni vazi la mtu yeyote na ni vazi ambalo linavaliwa shingoni. Ukiangalia mwenzetu hapa amevalia tai lakini isiyofaa. Tai inavaliwa sana sana wakati umevalia shati, umevalia shati. Lakini huyu amevalia mpaka juu. Ni kuchanganyikiwa labda, amevalia tai juu ya sweta. Naam, kuna maana nyingine ya neno tai. Ukiangalia huyu ni aina ya ndege ambaye anakula mizoga. Mizoga ni wanyama ama miili ya wanyama ambao wamekufa, tunasema ni mizoga. Huyu ndiye anaitwa tai, na sana sana anakuwa na kitu cheupe hapa shingoni, tunasema huyo ni tai, aina ya ndege ambaye anakula wanyama. Neno jingine ambalo unaweza kuliita kitawe, kitawe hapa tunasema ni shinda. Shinda inaweza kutumika kumaanisha kuwa wa kwanza katika mashindano. Ukiangalia mwenzetu hapa, rafiki yangu anaitwa Kipchoge, amekuwa wa kwanza katika mashindano, kwa hivyo tunasema ameshinda, ameshinda. Vile vile unaweza sema kama chupa haijajaa maji unasema chupa shinda, ama ndio sababu tunasema ndebe shida alikosi makelele, ama huwa na kelele nyingi sana. Maana nyingine ya neno shinda, unaweza kwenda mahali ukaa ukingoja mwenzako ama rafiki yako. Ukiangalia wamekaa hapa labda si kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo tukikaa mahali ama uende ukae mahali ukingoja mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni, mchana wote, tunasema umeshinda pale. Nimeshinda hapa. Na ukisema umeshinda hufai kujirudia useme nimeshinda hapa mchana kutwa. Hapana, ukisema nimeshinda hapa imeshaeleweka, imeshaeleweka. Hiki ni kinyume cha neno kesha. Utasikia wakati tunangojea mwaka mpya watu wakisema tulikesha kanisani. Kwa hivyo kama umeshinda shambani unasema tumeshinda shambani. Kwa hivyo shinda inamaanisha kukaa mahali mchana kutwa, mchana kutwa. Neno jingine ambalo ni kitawe ni barabara, inamaanisha sawa ama sawa sawa, safi kabisa ama mbambam. Mtu akikwambia mambo yako bambam ama akwambie kazi imefanywa bambam ama imefanywa barabara, inamaanisha kazi imefanywa sawa sawa ama vizuri. Barabara, maana nyingine ya neno barabara ni njia pana na ndefu panapopitia magari. Ukiangalia njia yetu hapa hii, hapa unaona hii ni njia pana na si lazima ziwe nyingi hivi, inaweza kuwa tu njia moja ambayo ni pana, mahali ambapo magari yanapitia. Usitarajie ndege yapitie hapa ama upate ati gari moshi linapitia hapa. Gari moshi linapitia kwenye reli, lakini hapa kunapitia magari, tunasema hii ni barabara. Tunasema hiyo ni barabara. Kuna kitawe kingine ambacho ni pasi. Pasi ni chombo cha kunyoshea nguo. Naam, ukiangalia hii ni pasi ambayo inatumika kulainisha ama kunyoshea nguo. Naam, unatumia pasi kunyoshea nguo, nguo yako inalainika na kunyooka twa. Hicho kifaa kinaitwa pasi. Kuna neno jingine ambalo linamaanisha pasi. Maana nyingine ya neno pasi ni mpigia mwenzako mpira. Inaweza kuwa mpira wa kandanda, inaweza kuwa mpira wa mikono, inaweza kuwa mpira wa pete, mpira wa vikapu na kadhalika. Ukimpigia mpira mwenzako ama umrushie mwenzako mpira, tunasema umempigia pasi. Ukiangalia mwenzangu hapa, huyu anaitwa Azpilicueta, mchezaji wa Chelsea, timu kubwa, timu ya Uingereza. Huyu anapigia mwenzake pasi. Naam, kwa hivyo pasi ni kupigia mtu mpira, ule upigaji wa mpira ukielekezwa kwa mwenzako. Naam. Kuna kitawe kingine hapa ambacho ni paa. Tunasema ni sehemu ya juu ya nyumba, inaitwa paa, sehemu ya juu ya nyumba kabla hujaweka ndari. Kumbuka ukiweka ndari huwezi kuona. Paa inaweza kuwa upande wa juu ama upande wa ndani, sehemu ya juu ya nyumba. Kuna maana nyingine ya neno paa ambapo unapata ni mnyama ambaye anakaa kule porini, ambaye anafanana na mbuzi. Paa ni mnyama wa porini anayefanana na mbuzi, huyo hapa. Vile vile watu wanatengeneza kitoweo, kutokana na mnyama huyu, lakini hairuhusiwi kwa sababu unaitwa uwindaji haramu. Na watu ambao wanawinda wanyama kama hawa wanaitwa majangili. Naam. Neno jingine ambalo ni kitawe ni koo. Koo inaweza kuwa sehemu ya ndani ya shingo inayopitisha chakula au maji hadi tumboni. Inaweza kuitwa vile vile umio. Umio, hiyo sehemu ambayo inapitisha chakula kutoka maji na inaitwa umio. Vile vile koo ni ugonjwa wa umio ama ugonjwa wa koo, hapo sasa kunapitia chakula. Maana nyingine ya neno koo ni kuku ambaye amekomaa sasa. Huyu ni kuku ambaye amekomaa, unaona ameshaanza kutaga mayai pale. Ameshataga yai la kwanza, anaitwa koo, anaitwa koo. Kuna kitawe kingine ambacho ni kanga. Kanga ni nguo jepesi yenye maandishi inayovaliwa na wanawake. Unapata mwanamke amevalia kanga ambayo imeandikwa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sana sana wanaandika methali pale ama maneno ambayo yamebeba uzito. Naam, tunasema hiyo ni kanga. Naam, hiyo ni kanga. Kuna kanga, maana nyingine ya kanga ambayo ni aina ya ndege ambaye anaishi porini na ni wa jamii ya kuku. Unapata manyoya yake yana madoadoa. Huyu ndiye anaitwa kanga. Huyu ndiye anaitwa kanga. Anaitwa kanga. Tawe kingine, neno hema. Hema, ukiangalia mwenzetu hapa labda amefanya mazoezi ama amekimbia ama amefukuzwa na mbwa. Unaona amesimama mahali ameanza kupumua kwa nguvu. Kwa tunasema hiyo ndiyo hema. Kupumua kwa nguvu hasa baada ya kukimbia au kufanya mazoezi. Maana nyingine ya neno hema ni kibanda cha turumbali, ambapo unapata watu wanaishi kwa muda mfupi. Hii ndio inaitwa hema, inaitwa hema. Wakati mnaenda labda mazoezi mahali, Kwa mfano wana scout sana sana wanaenda wanakaa mahali ambapo ni makao ya muda, unasema hiyo ndio inaitwa hema. Vile vile ukiangalia hili ni mazuri ambayo limetengenezwa, labda wakati kuna mkutano fulani watu wanatumia hema, watu wanatumia hema. Kuna neno jingine ambalo unaweza kuliita kitawe ambalo ni chuma. Chuma, hii chuma ambayo imetumika hapa ya kwanza ni kutoa matunda kwenye mmea, sana sana kama yako tayari kuliwa, tunasema ni kuyachuma matunda. Ukiangalia matunda, ule hapa mwenzetu anachuma matunda. Namnam. Kuna maana nyingine ya neno chuma. Maana ya neno chuma, ukiangalia hii chuma iko hapa ni madini magumu ama ngumu yanayotumiwa kuundia au kutengenezea vitu. Unaweza kuyaita andisi. Unaweza kuyaita andisi. Naam, kwa hivyo ni madini ambayo yanatumiwa kutengenezea vitu. Unasikia kuna chuma ya ndoshi. Kwa hivyo kuna vyuma mbalimbali, aina mbalimbali za vyuma. Kitawe kingine ni mbuzi. Mbuzi ni mnyama anayefugwa nyumbani, na kutokana na neno fugwa tunapata mifugo. Naam, huyu ni mnyama ambaye anatupatia maziwa, vile vile anachinjwa, anatupatia nyama. Huyu ndiye anaitwa mbuzi. Kuna maana nyingine ya neno mbuzi, kifaa cha kukunia nazi, kifaa cha kukunia nazi ambacho ndicho hiki unakiona hapa, kinaitwa mbuzi, kifaa cha kukunia nazi. Kitawe kingine ni mbibi, jina la heshima la kumuita mwanamke. Vile vile unaweza ita mwanamke Bi Salome, Bi Agnes. Kwa hivyo tunasema anaitwa Bi ama Siti, Bi ama Siti. Bibi vile vile ni mama mzaa baba au mama. Kwa hivyo anaweza kuitwa nyanya. Kwa hivyo bibi ni sawa na nyanya. Kwa hivyo hivi ni baadhi ya vitawe. Vitawe ni vingi. Ukiangalia katika kamusi, vitawe ni vingi sana, na vitawe ni maneno yanayotoa maelezo tofauti tofauti. Vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja. Kwa hivyo unaweza kuangalia vitawe mbalimbali ama vitawe vingine kutoka kwenye kamusi na uweze kuvinakili labda katika kitabu chako. Kwa hivyo nachukua hatua hii niwashukuru sana kwa kusikiliza. Naam, asanteni sana kwa kusikiliza na kutazama kipindi hiki. Mungu awabariki na muishi na mkae salama salimini. Shabash.